Ume na nja wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire. We gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra, nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. We ũtũũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena, kwaga wĩra ona kũmenwo, Ngai arakwĩra uma na nja wone irathimo iria ũigĩirwo mĩthemba mĩingĩ itangĩtarĩka. Ngai nĩareka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ. Gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra, nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra, nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra, nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Nyone mũigana wa irathimo ciakwa.
Asante, asante, asante. Asante kwa kutupatia neno ili tuweze kunena neno lake. Mungu amepanga jambo hili, amepanga jambo hili ili tuweze kupokea uweza wake ndani ya mwanawe Kristo Yesu. Nakumbuka wewe Baba ulipomtuma mwana wako wa pekee akaja katika ulimwengu, alikuja ili tuweze kubarikiwa, utukufu wake uwe mwingi katika maisha yetu. Kwa hivyo leo ni wakati ambaye tunaponenda kutafuta neema ya Mungu, uweza wake, rehema zake, utukufu wake, mamlaka yake. Asante, asante, asante. Jioni njema hii ya leo ni jioni ambayo Mungu ameipanga vyema ili tuweze kupokea uweza wa neno lake. Na kwa hivyo ninajua kwamba vizuri sana tutapokea neno lake ili liweze kubariki maisha yetu, kuondoa huzuni kwa watu ambaye wako katika nchi yetu ya Kenya na wako na huzuni nyingi kwa sababu ya mambo ambaye imeingia ya corona. Watu wengi wanalia, watu wengi wanaomboleza, na watu wengi wako katika huzuni ya hili janga ambalo limekuwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ninaomba pole, Mungu awape nguvu na awape neema kwa wakati huu mgumu na mzito sana ambao watu wanapoomboleza. Kwa hivyo leo nataka nitoe neno lake Mungu ambalo Mungu atatuwezesha leo kulinena kwa uweza na kwa Neema yake. Tulipoanza jana kulitokea tatizo dogo la mitambo, lakini leo ninajua kwamba tutaingia kwenye hili neno na litabariki watu wa Mungu. Tulikuwa tunaongea habari ya sanduku la agano, na kwa hivyo tulipokuwa tunanena habari ya sanduku ya agano, sanduku hili la agano tunaona ya kwamba lilipewa wana wa Israeli wakati ambapo walipoweza kutoka Misri, walikabidhiwa sanduku la agano. Kwa hivyo leo nataka kunena ujumbe wa sanduku ya agano na tutaomba. Mungu wa mbinguni, tunaomba jioni ya leo kwa sababu ya neno letu la leo ambalo tunaomba ulibariki, ulipe nguvu na uweza, kwa sababu ya yule ambaye anapolisikiliza, anapolitazama, akiwa popote mahali alipo. Mbariki Mungu wa mbinguni ili liweze kumbariki, kumuinua katika kiroho na katika maisha yake. Kwa hivyo tunashukuru tukisema, libariki neno lako Baba, lipe nguvu na uweza. In Jesus name, amen. Nitasoma neno hili kama vile ambavyo nilipoweza kulisoma wakati wa jana. Nitasoma Revelation 11 and verse number 19. Revelation 11 and verse number 19. Ufunuo wa Yohana 11 mstari wake wa 19. Neno linasema hivi: kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na meme na sauti na radi na tetemeko la nchi, na mvua ya mawe nyingi sana ikaonekana. Kwa hivyo tunapoenda kuingia katika hili neno, tunaona ya kwamba hili ni sanduku la agano. Sanduku hili la agano tunaona ya kwamba ni sanduku lilikabidhiwa wana wa Israeli baada ya wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, mahala ambapo walipokuwa wamefanywa kuwa watumwa. Musa na akatumwa na Mungu na akaambiwa ya kwamba nenda kwa wana wa Israeli waliyeko katika nchi ya Misri, uende ukawaokoe. Na Musa akaambia Mungu ya kwamba tazama, mimi sina uweza wa kunena na mfalme Farao. Mungu akamwambia kwamba wewe chukua hatua ya kuenda, mimi nitakuwa pamoja nawe. Na wakati Musa aliponenda, kweli aliweza kuwakomboa wana wa Israeli. Sababu Mungu alikuwa anataka nini kwa wana wa Israeli? Alikuwa anataka wamtumikie, maana hawakuwa wanamtumikia Mungu miaka yao yote 400 walipokuwa katika kule Misri. Kwa hivyo Musa akawakomboa ili waje wamtumikie Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba walipofika katika mlima wa Horeb waliweza kukabidhiwa sanduku la agano. Mungu akaambia Musa, tengeneza sanduku la agano na juu lake weke mfano wa makerubi. Na pale pale tunaona ya kwamba Musa akatengeneza sanduku la agano na juu yake akaweka mfano wa makerubi. Na diposa nimevaa kofia ambao ni taji iliye na makina sanduku la agano na imo na makerubi juu lake. Musa alitengeneza sanduku lile la agano kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuwatumia wana wa Israeli kuwapigania vita zao zote kupitia lile sanduku lake la agano. Na tunaona ya kwamba Sanduku lile wakati walipolipokea, sanduku lile liliweza kusimamisha mto wa Yorodani katika miaka ile ya kale. Katika wakati wa Musa tunaona ya kwamba Yoshua alipochukua lile sanduku la agano liliweza kunyamasisha mto wa Yorodani na haukuweza kuenda tena, maji yakasimama na wana wa Israeli wakavuka. Lile sanduku la agano wakazunguka nalo katika mji wa Yeriko, na katika siku ya saba kuta zote za yule mji zikabomoka kwa sababu ya uweza wa sanduku la agano. Na walipofika katika nchi ya Kanani, lile sanduku la agano likaondoa maadui zao, wale watu walikuwa wakaaji wa nchi ya Kanani, yani Wayebusi, Wahiti, Waamori, Wagirgashi, walipokuwa katika nchi ya Kanani, lile sanduku la agano likawapiga, likawaua, likatoa mafu mengi sana, yakapiga wale wafalme, yakapiga mataifa, makabila, Wahiti, Waamori walipokuwa katika kule Kanani, sanduku la agano likawapiga na kuwaondoa. Kwa hivyo nchi ya Kanani ikawa nchi ya wana wa Israeli, mahala ambapo walipoambiwa ya kwamba ni nchi ambayo itakuwa na chuma, ni nchi ambayo itakuwa na maboma ambayo mtanenda kukaa kule. Ni nchi ilikuwa na maziwa na asali, ni nchi ambayo ilikuwa na nyama, ni nchi ambayo ilikuwa na mizabibu, ni nchi ambayo ilikuwa na ngano, ni nchi ambayo ilikuwa na mafuta. Wakaambiwa ya kwamba watairithi hiyo nchi na waanze kukula ngano. Kwa hivyo tunaona ya kwamba walipofika kule walianza kukula ngano kama vile Mungu alipokuwa amenena katika wakati wake alipokuwa akinena lile neno kwa Ibrahim, akanena kwa Musa na akasema ya kwamba nchi ile wataweza kuirithi na itakuwa nchi yao. Kwa hivyo leo tunaona ya kwamba wakati wa siku ya leo ni wakati ambapo tunaona ya kwamba sanduku hili la agano lilifanya kazi kwa wakati ule ambapo wana wa Israeli walikuwa katika ndani ya wema wa Mungu, walikuwa katika ndani ya ufalme wa Mungu, walikuwa katika ndani ya sauti yake Mungu. Sanduku lile la agano likafanya kazi kwa wakati ule. Na wakati ilipofika wakati wakamkasirisha Mungu, wakawa hawatendi mema. Hata wafalme ambaye waliyekuwa wanateuliwa hawakurudi kwenye sanduku la agano tena. Wao walifanya vile wanapoona kwa mawazo yao, wakafanya mambo kulingana na vile mawazo yao ilipowaambia, wakatoka kwenye sanduku la agano. Israeli nao wakatoka kwenye lile sanduku la agano. Tunaona ya kwamba zile nguvu ambazo ziliyekuwa katika sanduku la agano hazikuweza kuwapigania tena, wakaanza kuabudu miungu. Kuna wao waliabudu miungu ya jua, wengine ya nyota, wengine wakaabudu miungu ya Ashera, wengine wakaabudu miungu iliyekuwa ya Nehushitani, wakaabudu zile miungu. Na wakati Mungu alipokasirika, akalichukua lile sanduku la agano likarudi mbinguni. Na hapa ndipo tunaona Ufunuo wa Yohana, sanduku la agano halionekani katika nchi, linaonekana nyakati zake zimefika, na likatoka katika nchi likarudi katika mbinguni. Na lilipofika mbinguni, Mungu alilichukua akalifungia kwenye hekalu moja lake, likafungiwa kule. Wana wa Israeli wakabaki bila sanduku la agano, sanduku ambalo lilikuwa na nguvu za Mungu. Paulo anasema ya kwamba katika pale Wahibrania 9, katika pale sanduku la agano ndipo palikuwa panakaliwa na nguvu za Mungu. Kulikuwa na makerubi juu yake, Na kila mkerubi alikuwa na neno lililokuwa limewekwa ndani yake. Paulo akaliona lile sanduku la agano. Kwa hivyo hapa tunapata kuona ya kwamba liliporudi mbinguni likaenda likafungiwa katika hekalu moja. Na ndio tunataka kuingia katika ndani ya lile hekalu ambalo lilikuwa limefungiwa sanduku lile la agano. Na wakati lile sanduku la agano lilifungiwa ile hekalu, hapa ndipo tunaona ya kwamba wakati Yohana alipokuwa katika ndani ya Roho akaweza kutembea mpaka katika ndani ya lile hekalu, na neno la Bwana linasema ya kwamba wakati lile sanduku la agano lilipoanza kufunguliwa, hema ile ikafunguliwa ambalo iliyekuwa na hekalu ya sanduku la agano, yeye Yohana akaona ya kwamba sanduku la agano, na wakati alipoanza kuliona akaona ya kwamba ndani yake kulitoka mvua uliyekuwa wa mawe, kukatoka radi, kukatoka sauti, kukatoka meme, kukatoka gurumo katika ndani ya lile sanduku la agano. Wakati wa jioni ya leo ningetaka kuhubiria watu na niwaeleze ya kwamba nyakati za Mungu zimefika kwa wale ambao wamekuwa wametubu mbele za Mungu, watu ambao wamekuwa na neema ya Mungu, watu ambao wamekuwa wakiomba Mungu, watu ambao wamekuwa katika mwili wa Yesu, watu ambao wamekuwa kwenye ufalme wa Mungu. Jioni njema ya leo ningetaka kulitoa neno, kwa sababu ninapotazama hasira za Mungu zimeweza kuondoka katika ndani ya kanisa zake. Hasira zile hazionekani leo, bali Mungu ameziondoa. Na ujumbe wetu wa jioni ya leo, yeye anatuambia kwamba amelifungua lile hekalu ambalo lililokuwa na sanduku la agano, ili kuanzia wakati wa leo tunapata kuona ya kwamba kanisa nyingi, imani ya watu wengi, kuna sanduku la agano ambalo lilipokuja likaondoka katika ndani ya watu, imani za watu zikafa, wokovu wa watu ukafa, watu ambao waliyekuwa wameokoka wakarudi nyuma, kwa sababu sanduku la agano limeondolewa katika ndani ya wokovu wa watu. Sanduku la agano limeondolewa katika imani ya watu. Sanduku la agano liliondolewa katika ndani ya biashara za watu, biashara zikasambaratika. Sanduku la agano lilipoondolewa katika boma za watu, zile boma zikafa, kukawa na divorce katika ndani ya boma za watu, kukawa na hasara ambayo ilianza kuonekana katika ndani ya maisha ya watu, magonjwa ikaingia katika ndani ya miili ya watu, maana sanduku la agano lilipata kuondolewa. Lakini jioni njema ya leo neno linatuambia kwamba lile hekalu limefunguliwa, na kuanzia wakati wa leo kuna watu ambayo watarudishiwa sanduku la agano, wafanye biashara na agano lake Mungu. Kuna watu ambaye watarudishiwa agano leo, waanze kupokea uhai wa agano la Mungu, waanze kupokea ushindi wa agano la Mungu, waanze kupokea macho ya agano la Mungu, waanze kupokea utajiri wa agano la Mungu, waanze kupokea uweza wa agano la Mungu, waweze kupokea mamlaka ya agano la Mungu. Israeli Mungu aliwatumia sanduku la agano na akasema ya kwamba Musa atengeneze lile sanduku ili wanapohitaji nguvu, wanapochukua lile sanduku la agano, mahala pale ndipo nguvu za Mungu zilipokuwa zimewekwa. Na kwa hivyo wana wa Israeli walipata ushindi mwingi kwa sababu ya lile sanduku lake la agano la Mungu, wakawa na nguvu nyingi, wakashinda maadui zao. Leo watu hawashindi maadui. Leo adui wa ugonjwa anashinda watu. Leo adui wa biashara anabomoa biashara za watu. Leo adui wa uhai anashinda uhai wa watu, na watu wanakufa kwa sababu hakuna sanduku la agano katika ndani ya mili ya watu. Watu wanaweka biashara zikiisha kwa sababu waliondokea sanduku la agano lake Mungu. Watu wametoka kwenye wokovu wa agano, watu wametoka kwenye imani ya agano. Wakati watu walitajirika, wakati watu mambo yao ilienda sababa, waliweza kutoka kwenye Agano lake Mungu, wakamkemea yule mchungaji, wakamkemea yule ambaye aliyekuwa anawalisha chakula cha kiroho, wengine wakakemea manabii wao, wengine wakakemea wale waliyekuwa wanawafundisha, wengine wakakemea wale mabishop wao, wengine wakakemea wachungaji wao kwa sababu ya kubarikiwa. Lakini wakati wa leo tunaona ya kwamba baraka zile zimefika wakati zimeisha. Watu ambaye waliyekuwa na utajiri umeisha. Kuna mtu mmoja ambaye nitatoa mfano wake siku ya leo, ambaye aliyekuja katika ndani ya agano lake Mungu, agano lile likambariki na akawa na malori nyingi ziliyekuwa zinabeba mizigo kutoka Mombasa kuelekea Uganda. Na mwishowe akasema ya kwamba yeye hana haja na kanisa tena, yeye hataki habari ya mchungaji, hataki sasa maombi, nyinyi endeleeni na maombi yenu. Lakini maajabu ni kwamba alienda akachukua loan kwa bank, na wakati alipochukua lile loni akashindwa na kulipa, basi magari zake zote zikatekwa, na zilipochukuliwa zikafurutwa, akabaki bila gari. Kwa hivyo alirudi kanisani akiwa amehusunika, hata asitake kukaa katika pale mbele atakapoonekana na wale watu ambaye aliyekuwa amewaacha na kuwakemea. Akakaa kanisani kule nyuma. Kwa sababu gani? Utajiri wake umeisha baada yake yeye kuliasi agano lake Mungu, baada yake yeye kuasi sanduku la agano. Kuna watu waliasi agano wakati walibarikiwa, nayo miili yao ikawa na magonjwa, miili yao ikawa na mateso, miili yao ikawa na kusambaratika, miili yao ikawa na magonjwa ya sukari, miili yao ikawa na laana. Lakini wakati ambapo walipokuwa wanakaa na agano lake Mungu, miili yao haikuwa inagojeka, haikuwa inatekwa nyara, miili yao hakukuwa na maneno ya mtu kuchukua loni na kushindwa na kulipa, na baada ya hapo Shailoko inakuja inabeba mali yako yote. Watu wale walikuwa wanachukua loni na kuweza kulipa, watu wale walikuwa wanaomba na Mungu kuleta uponyaji, watu wale walikuwa wanaomba na Mungu kuleta baraka. Kwa sababu gani? Walikuwa na sanduku la agano. Lakini wakati watu ambapo wamefika wakati wakabarikiwa, wakaliasi sanduku la agano, basi tunapata kuonea kwamba mashinda yamekuwa mengi katika ndani ya nchi. Watu wamewekewa biashara zikiisha, watu wanachukua maroni wakifanya biashara zinaisha, watoto wanaenda shule wanasomeshwa, lakini katika digrii zao haziwapei baraka, haziwabariki digrii zao, sababu halina agano la Mungu. Ni shahada ambaye iko nje ya agano. Watu wanataka wabarikiwe, lakini waliasi agano, walitoka kwenye agano la Mungu, wamewekelewa mikono, wamemwagiliwa mafuta, wametoa fungu la 10, lakini maajabu ni kwamba walitoka katika ndani ya lile agano ambalo Mungu alisema ya kwamba kaeni katika ndani ya agano. Daudi alisema ya kwamba atakaa katika ndani ya agano la Mungu, nalo agano likamweka kwenye nyumba la Mungu. Basi Daudi akabarikiwa, akawa na utukufu na fadhili zake Mungu. Katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 6, Isaya nabii wa Mungu yeye akasema ya kwamba atakaa kwenye agano la Mungu, naye Mungu akamwambia kwamba kutoka wakati wa leo hilo agano nitaliweka nuru na litafanyika kuwa nuru ya watu wa mataifa. Wakati wa siku ya leo watu wamekosa nuru ya biashara, watu wamekosa nuru ya utukufu wa Mungu, watu wamekosa nuru ya wokovu, watu wamekosa nuru ya uponyaji, watu wamekosa nuru ya maisha mema, watu wamekosa nuru ya ufalme wa Mungu, kwa sababu wao waliondoka kwenye agano la Mungu. Kwa hivyo ujumbe wangu jioni ya leo ni watu warudi katika ndani ya agano, maana baraka zako uliziacha kwenye hilo agano, kazi yako ukaiacha kwenye agano, Huduma yako uliacha kwenye hilo agano, unabii wako uliwacha kwenye lile agano, uliwacha mahubiri yako kwenye lile agano, uliwacha nguvu zako kwenye lile agano, uliwacha boma yako kwenye lile agano, uliwacha mke wako kwenye lile agano, uliwacha utukufu wako kwenye lile agano. Kwa hivyo jioni ya leo, rudi katika ndani ya agano, maana agano lina vyote. Kuna mtoto mmoja ambaye tunaona ya kwamba aliyekuwa prodigal son alitoka kwa baba yake na akaambia baba yake, ninataka urithi wangu. Baba yake akampa urithi wake, na yule mtoto alipopewa ule urithi, neno linasema ya kwamba alienda katika nchi za mbali, asionekane na baba yake, asionekane na mama yake, asionekane na watu wa kwao. Akaenda akakula zile mali zote, na baada ya mali kuisha akaajiriwa kulisha nguruwe, kwa sababu mali iliisha wakati ule mtoto prodigal son, yule kijana alipotoka kwenye agano la baba yake. Leo kuna watu ambao wametoka kwenye agano la Roho. Kuna watu ambao wametoka kwenye agano la damu ya Yesu, kwa hivyo hawana utakaso wowote. Kuna watu wametoka ndani ya agano la Roho, Roho aliondoka ndani yao. Lakini wakati wa zamani ni watu ambao waliyekuwa na Roho, ni watu walikuwa wananena na Roho, ni watu walikuwa wananena na lugha, ni watu waliyekuwa wanatabiri, ni watu walikuwa wanajenga boma zao kupitia Roho, ni watu walikuwa wanashikilia familia, wanalishikilia kanisa nzima kupitia kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini wakati watu wale walipotoka kwenye agano la Roho, hawakuweza kusaidia kanisa tena, wakatoka ndani ya mlango wa kanisa lake Mungu. Basi siku ya leo watu hao wamehangaika na mambo mabaya imewakuta. Na wakati Mungu aliponena na Israeli katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 42, akawaambia kwamba nitakuja kuleta mabaya makuu juu yenu, na wakati ambapo mtakaponirudia nitalete mema ambayo niliyowahaidia. Jioni ya leo tunakutia kwamba wale watu ambaye waliyetoka ndani ya lile agano la Roho, wakatoka ndani ya agano la damu ya Yesu, wakatoka ndani ya agano la jina la Yesu, wakatoka ndani ya agano la utakatifu, wakatoka katika agano la ufalme, wakatoka katika agano la malaika. Malaika waliyekuwa wanawapigania hawakuweza kuwapigania tena, maana wao walitoka ndani ya agano la malaika ambaye waliyekuwa wametumiwa na Mungu, malaika wa kuwapigania. Watu waliyekuwa wamepewa agano la utakatifu la kuwapigania, kuondoa kila miungu ambayo iliyekuwa inapigana na wao, walipotoka kwenye lile agano, leo hii watu wale wamekuwa wakupigwa na miungu za kila aina. Miungu ya uchawi inawaroga na kukufa. Miungu ya uganga inabomoa biashara zao. Miungu ya magonjwa inawapiga. Miungu ya kifo inaua watu kila mwaka katika boma, maana wametoka katika lile agano la utakatifu. Watu waliyetoka katika agano la damu ya Yesu Kristo, wokovu ukaanza kusambaratika ndani yao. Watu waliyetoka ndani ya agano la jina la Yesu, leo hii jina la Yesu halionekani kwao, haliwapiganii. Na tuliposikia katika ndani ya neno la Bwana, katika ndani ya kitabu cha Ufunuo Yohana 3 kuanzia pale mstari wa 9, tulione ya kwamba watu wale walipewa jina, kanisa la Philadelphia walipewa jina la Mungu na likawekwa ndani yao.
Wakawa ni watu ambao waliyekuwa na jina lake Mungu, jina ambalo liliondoa miungu, jina ambalo liliondoa uwete, jina ambalo lilikemea magonjwa, jina ambalo lilifanya miujiza, jina ambalo liliweza kuwabariki, jina ambalo liliweza kumshinda shetani, kwa sababu ni kanisa ambalo lilikuwa linakaa katika agano la jina la Yesu Kristo. Ni kanisa lilikaa katika mwili wa Yesu. Basi wakapewa mlango. Jioni njema ya leo ninataka kunena ya kwamba kuna hekalu linaenda kufunguliwa leo, ili watu ambao waliyekuwa wametoka ndani ya agano, Jehova awarudishie agano. Lile agano tunasikia kwamba lilitoa mvua, likatoa radi na meme na gurumo. Kwa hivyo leo ninajua ya kwamba wanaporudi kwenye lile agano litatoa radi zake, maana ni agano liko na radi, ni agano liko na gurumo, ni agano lililo na umeme, ni agano lililo na mvua wa mawe. Lile ni agano la kuwapigania, ni agano liliwapigania wana wa Israeli. Na wakati Musa alipofika kwenye ule mlimani, umeme ulinena na yeye, radi ikanena na Musa, gurumo ikanena na Musa. Na Mungu alikuwa ananena na Musa kupitia gurumo, kupitia radi, kupitia meme na kupitia wingu. Kwa hivyo wakati wa siku ya leo kuna mamlaka mapya ambayo inaenda kurudi katika ndani ya maisha ya watu. Kuna watu leo watapiganiwa na gurumo, kuna watu leo watapiganiwa na umeme, kuna watu leo watapiganiwa na radi. Kwa hivyo jioni njema ya leo kuna majini ambayo agano lake Bwana litapiga yale majini iondoke kwenye familia yenu kupitia radi, kupitia umeme, kupitia gurumo, kwa sababu agano lile lilitoa radi, likatoa gurumo na likatoa mvua iliyokuwa ya mawe. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba hata katika nchi ya Misri mvua ule uliweza kuonekana na Wamisri wakapigwa na mvua iliyokuwa ya mawe, vitu zao zikaharibiwa. Leo ninataka kusema ya kwamba kuna vitu za kiuchawi zitaharibiwa, kuna vitu za kiuganga, kuna magonjwa itaharibiwa, kuna umaskini utaharibiwa leo uondoke ndani yako. Kuna nguvu za giza zitaharibiwa, ziondoke ndani yako, maana ni agano ambalo linaposhuka katika jioni ya leo, maana hekalu limefunguliwa, lile agano lishuke lipigane na kila maadui zako wote. Kwa hivyo ende ikawa kuna adui aliyekutenganisha na Bwana yako, kuna adui alikutenganisha na biashara, kuna adui alikutenganisha na baraka zako, kuna adui alikutenganisha na digrii yako. Uko na digrii na haikusaidii. Kuna adui alikutenganisha na maisha yako, ukapewa maisha ingine isiyo yako mbaya. Leo ninataka nitangaze ya kwamba hili sanduku la agano linaposhuka katika ndani ya moyo wako, kuna adui wataondolewa leo. Leo ni adui watakufa, aidha wako katika kuzimu, wako katika baharini, wako katika angani, wako katika makaburini. Maadui wale watamalizwa leo na sanduku la agano. Umaskini wako leo utakehemewa na sanduku ya agano. Magonjwa yako leo yatakehemewa na sanduku la agano. Kuanzia wakati wa leo, nguvu za giza, wachawi na waganga wanaenda kukehemewa na sanduku la agano. Kwa hivyo leo ni mwanzo wa amani katika maisha yako. Kuna watu wamekosa amani. Kuna watu ambao wamekosa amani kwa muda mrefu. Kuna watu wamekuwa wakihangaika. Kuna watu wanaomboleza. Kuna watu wamekuwa na kilio miaka mingi. Leo ninataka niseme ya kwamba sanduku la agano linakuja kuwabariki. Sanduku la agano linakuja kuwapigania. Sanduku la agano linakuja kuondoa maisha isiyo yako, urudishiwe maisha ya agano la Mungu. Agano la Mungu kwa wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba watakaa salama salimini na pasiwe na mtu wa kuwaletea hofu.
Wakaambiwa ya kwamba watarithi nchi ya Kanaani. Wakati walio, ninataka nikwambie ya kwamba kuna kitu ambacho kimekosa ndani yako. Wewe uko katika ndani ya nchi yetu ya Kenya, lakini haurithi baraka ambazo ziko katika nchi ya Kenya. Haurithi biashara ziko katika nchi ya Kenya. Haurithi utajiri ambao uko katika nchi ya Kenya. Haurithi mashamba ambao iko katika nchi ya Kenya. Haurithi ufalme ambao uko katika nchi ya Kenya. Kwa sababu gani? Kuna agano la urithi uliweza kuondoka ndani yake. Lakini kuanzia wakati wa leo tunapata kuona ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokea hili agano liliwezesha kurithi. Na wakati walipotoka kwenye hili agano, Yesu Kristo akaja akalichukua na akarudi nalo katika mbinguni. Kwa hivyo watu wakabaki na wokovu usio na agano, watu wakabaki na mamlaka isiyo na agano la Mungu, watu wakabaki na huduma isiyo na agano la Mungu, watu wakabaki na ufalme usio na agano la Mungu, watu wakabaki na maombi isiyo na agano la Mungu, wakabaki na imani isiyo na agano la Mungu. Watu siku ya leo kila mahali watu wanasema ya kwamba wameokoka, lakini unaponenda kuangalia wokovu ule, shetani anaupiga, anaulalua na kuumega. Kwa sababu gani? Ni wokovu ambaye hauna agano. Watu boma zao zinashambuliwa na shetani usiku na mchana. Wakati wa siku ya leo, ningetaka nikuambie kwamba rudisha agano la Mungu katika boma lako, rudisha agano la Mungu ndani ya wazazi wako, rudisha agano la Mungu katika watoto wako. Umezaa watoto, umewasomesha, kila mtoto ako na digrii yake, lakini haukuweza kuzaa maisha ya wale watoto. Maana maisha inazaliwa na agano. Wewe ulizaa mtoto katika mwili, lakini haukuzaa maisha ya wale watoto. Kile ulizaa, ulizaa tu mtoto na ukamleta duniani, umemsomesha, amekuwa na digrii, lakini leo ni bangi anakunywa, leo ni madawa za kulevya anakunywa, leo ni watoto ambaye wanalala mtaro, leo ni watoto ambaye wako na digrii na hawana kazi, hawana biashara. Kwa sababu gani? Wewe ni watoto uliyewazaa, lakini haukuzaa maisha ya wale watoto. Maisha huzaliwa na agano lake Mungu. Kwa hivyo tunaponenda kurudi kwenye agano la Mungu, kumbuka ya kwamba kuna kitu ambacho kitaonekana ndani yetu, maisha mapya. Wakati Paulo alipohubiria Wathesalonike, waliweza kupokea maisha mapya. Leo ningetaka nikutoe kwenye maisha ambayo umeishi, maisha ya kifo, maisha ya magonjwa, maisha ya taabu, maisha ya dhiki, maisha ya nguvu za giza, maisha inayopigwa na majini, maisha inayopigwa na waganga. Leo ningetaka nikulete ndani ya maisha inayotokana na agano lake Mungu. Waisraeli walipopokea sanduku la agano wakawa wakurithi. Wakati wa siku ya leo ningetaka nikwambie kwamba tumemwamini Yesu Kristo, lakini kana kwamba hatutakaa kwenye agano lake, basi hatutaweza kurithi vyote vilimo katika ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo jioni njema ya leo ningependa ubarikiwe na hilo neno. Nataka niombe na wewe na nikwambie kwamba huu ni wakati wa kurudi kwa agano la Mungu. Umejaribu vitu nyingi zimekushinda. Leo nataka nikwambie kwamba rudi katika agano la Mungu. Uko na hekima mingi, uko na uweza mwingi, lakini haukusaidii. Leo rudi katika ndani ya agano la Mungu, mambo mapya, milango mizuri ianze kufunguka kwako, na kile ambacho unayetamani kwa moyo wako, Yesu Kristo akukabidhi kupitia sanduku la agano. Kwa hivyo ujumbe wa leo ni kulitoa sanduku la agano mbinguni, kulirudisha katika duniani na kuliweka katika maisha yako ili maisha yako ibadilike. Nataka tuombe na wewe na Mungu atakubariki. Nimesema ya kwamba kwa jina langu naitwa Bishop Hezekiah Njile, na nampenda Mungu kwa wakati huu ambapo amenipa neema ya kunena na wewe na kukujulisha njia za Mungu, kukujulisha habari
ya mashauri ya Mungu. Mrudie Mungu, maisha yako ibadilike. Tutaomba na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba kwa yule anayenitazama, anayenisikiza, anayeniona, anayeamini neno lako, mbariki Mungu wa mbinguni. Uliambia wanafunzi wako, amini amini nawaambieni, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, kwamba mtu asile wala asife. Watu hawa wako nimewakabidhi chakula kinachotoka mbinguni.
Ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩra Iburahĩmu kĩoneki-inĩ, Ngai akĩmwĩra, nyendeko yaku ndĩigaire.
Naomba wafufuke leo. Kuna watu wamekufa katika kifamilia, katika boma, naomba wafufuke leo. Kuna watu wamekufa katika utajiri, kuna watu wamekufa katika kiukristo. Neno la Yesu Kristo lilimokuwa ndani yao lilikufa. Naomba wafufuke leo, wajalie, wabariki, watendee mambo mema. Ondoa makuu mabaya juu yao, ulete mema uliyowaahidia kupitia sanduku lako la agano. Tunaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba hata kuamini. Amen.
Ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩra Iburahĩmu kĩoneki-inĩ, Ngai akĩmwĩra, nyendeko yaku nĩ igai rĩaku nĩ inene mũno. Iburahĩmu akĩrawa, nĩendire mwana ngagayo nũ aririkana ndarĩ agĩa mwana na ndarĩ mbeũ akĩnyarara. Ti gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra. Nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Nake Ngai akĩmumia nja, akĩmwĩra bara njata cia igũrũ, ningĩ citare, wona wahota, wone mũigana wa mbeũ ciaku. Hihi ũtũũraga ta Iburahĩmu hema-inĩ icio cia kwĩira? Ngai arakwĩra, ndũkiume na nja, wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire we. Ti gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra. Nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu, nyone mũigana wa irathimo ciakwa. We ũtũũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena, kwaga wĩra ona kũmenwo, Ngai arakwĩra uma na nja, wone irathimo iria ũigĩirwo mĩthemba mĩingĩ itangĩtarĩka. Ngai nĩareka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ. Ti gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra. Nĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu.